Mwanamichezo na mtazamaji, kutokea hapa Makumbusho tumekuja kuzungumza na Mwalimu Yanga. Bwana, hii ni Spoga TV na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Kama unavyofahamu tupo katika kipindi cha mapumziko, ligi zote zimepumzika, lakini kama unavyofahamu Tanzania tunaelekea kwenye michuano hii ya CHAN ambayo kwa ushirikiano wa nchi jirani tumeandaa CHAN, mashindano ya CHAN na ufunguzi bwana utafanyika Benjamin Mkapa. Lakini pia tupo katika kipindi cha usajili, timu zote zikiendelea kujiboresha vikosi vyao. Na hapo tumemtafuta mwalimu kuhusiana na maboresho au usajili ambao unaendelea ndani ya Young Africans, na kupitia rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said amesema msimu huu ndio mmefanya usajili bora kuliko madirisha ambayo yamepita. Hii inajenga taswira gani kwako mwalimu, unakosikia kiongozi wako mkubwa kabisa ndani ya Young Africans akisema bwana, huu ndio utakuwa usajili bora kuliko sajili ambazo zimepita?
Kwanza rais ndo mtendaji mkuu wa klabu, ndo mtu wa kwanza mwenye mamlaka, mwenye sauti ndani ya klabu. Lakini akisema usajili mkubwa kuliko usajili wote, tafsiri haraka haraka, na sisi tuliwaambia msimu huu tunahitaji kuwa mabingwa kabingwa barani Afrika. Ni kweli ukisikia mtu kama Celestine Ecua MVP Ivory Coast, goal 15 assist 12, anashindwa kwenda Ufaransa, anakuja kwenye klabu ya Yanga, maana yake ni tishio barani Afrika. Ukisikia Doumbia amekuja kwenye klabu ya Yanga, ameacha kucheza mpira Ulaya, na kuna wachezaji ambao wa Kiafrika wameshindwa kwenda Ulaya, kuna trial tu wameshindwa, wamekuja Bongo wamewaka. Tafsiri haraka haraka maana yake ni usajili mkubwa zaidi. Lakini kuliangalia na maboresho ya mapengo ambao tunayo kwa usajili ambao tumefanya msimu huu, hakika tunastahili kuwa mabingwa kabingwa barani Afrika. Kwa sababu sio mapema, kwa sababu sasa hivi ambao tunasajili tumebaki wanne tu wa Afrika.
Mbona mapema?
Yuko National anasajili, yuko Mamelodi, Esperance na Young African peke yake ndo anasajili. Sisi tunashindana na hivi vilabu kuchukua wachezaji bora barani Afrika kwa ajili ya kujiandaa na kabingwa barani Afrika. Kwa maana yake sisi ukiona tunasajili, maana yake tunashindana, tumeshapokonyana na National na wakubwa wenzetu. Kwa ile cream bora ya Afrika ndo tumeileta ndani ya msimu huu. Ndio maana tukasema wanachama wa klabu hii ambao wanalipia tofali lao, msimu huu ndo msimu ambao watafurahi maishani mwao tangu imeumbwa klabu hii. Hawatafurahi kama msimu huu. Ndio maana nimekuambia msimu huu kwa usajili ambao tumefanya, na tuombee Mungu, tuombee Mungu hawa wachezaji ambao wote wamekuja wafanye angalau kwa asilimia 50, na kuambia kabingwa barani Afrika tunachukua.
50 tu.
Afike angalau kiwango asilimia 50 kwa ubora wao. Wakiweza kufika asilimia 50, na kuambia kweli, National Benjamin Mkapa aje nusu finali hata sare hapati.
Eh?
National haje Benjamin Mkapa hata sare hapati. Kwa sababu wachezaji ni wakubwa. Leo hii unasikia kapteni wa heshima amenyang'anywa, amekuja kuongeza value katika klabu. Sio mchezaji mdogo.
Tena wewe?
Kapteni wa heshima amenyang'anywa na watu wanalia, ameletwa kuna klabu hii. Sio masiala.
Heshima ni nani?
Sasa hiyo kodi nyepesi. Hiyo kodi nyepesi. Sasa captain, sisi tumesema tutawabomoa kila mwaka mpaka miaka 10 pite.
Tayari.
Yaani kila mwaka tutakuwa tunachukua wachezaji wao wawili au mmoja. The best. Tulimchukua, kuna mtu anaitwa namba 6 bora Jonas Mkude, jiko la chini nungu nungu, anakupa miba tu muda wote. Tukamchukua Play Store ya dunia Clatous Chama.
Alafu mnawachukua wale waandamizi ndani ya klabu yao.
Ndio sifa ya timu kubwa.
Shida nini?
Ni sawa sawa, ni kama papa baharini. Papa baharini anatakiwa ale visamaki vidogo vidogo. Duniani unaona National au duniani unaona Real Madrid. Real Madrid
Timu ya tano kwa ubora barani Afrika ni visamaki vidogo.
ni sikiliza, ni kadagaa. Simba ni kadagaa katika Afrika, Simba ni kadagaa katika ardhi ya Tanzania. Sisi tukiamua mchezaji yoyote au kiongozi wao yoyote, tunaweza tukamchukua wewe nani, wewe Mohamed njoo chukua hapa na ukafagia ofisi na ikawezekana. Hatujawahi kumchukua Senzo.
Mmemchukua.
Hatujawahi kumchukua Haji Manara.
Mmemchukua.
Ndio sifa ya timu kubwa. Leo hii Real Madrid sio timu kubwa kwa sababu kubeba makombe, hapana. Ukubwa wake hata kuna usajili. David Beckham kuna ubora wake Manchester United, anakuambia njoo kuja hapa. Cristiano Ronaldo kuna ubora, njoo hapa Real Madrid. Ndio sifa ya timu kubwa.
Sisi timu kubwa tunaangalia ambaye mchezaji ambaye anaweza kuongeza thamani ndani ya klabu yetu, tunakunyang'anya na uwezo ukafanya chochote kwa sababu ni wakubwa.
Sasa kama usajili huu mmeufanya mnashindana na wenzenu akina Al Ahly Express, manake hapa ndani sasa si watu mtaendelea kuwagonga
Hapa ndani tunawagonga, tunataendelea kuwagonga kwa sababu wenzetu wanasubiri makapi na ulichafu yabaki ndio waokote. Yaani sisi baada ya kula wakubwa makombo yale ndo Simba anachukua anataka wakasajili. Hiyo haiwezekani kwa sifa timu kubwa. Timu kubwa kipindi hiki wakubwa wenzako wanasajili, wewe nenda sokoni muane. Yaani imefika hadhi wanachukua makombo ili watengeneze timu yao. Hiyo haiwezi kuwa timu kubwa. Sisi kuonea kwa Tanzania tushafuka hizo level. Level zetu kwa sasa tunahitaji kushindana wakubwa wenzetu.
kwa huku amwazi
Hatuwazi. Huku nyumbani hapa, hawa sio nyumbani hapa.
hauoni wa kukusumbua
Hao tunapiga nje ndani, kama ni maamua tunawakodi tani nje ndani tu. Msimu huu upige bao 5, msimu unakuja bao 2, naamua tu mimi mwenyewe. Humu ndani. Humu ndani hakuna ambaye anataka kunizia. Mimi sasa hivi nawaza kwenda kuna FIFA Club World Cup. Chelsea amekuwa bingwa, nahitaji kuwa bingwa. Ni lazima nisajili wachezaji wakubwa Afrika, sio Tanzania. Afrika ni wachukue, njooni hapa muongeze value, tushindane tu mabingwa tuone una FIFA Club World Cup.
wa kupishana na Chelsea, PSG
PSG ni mdogo bwana.
kwa Yanga.
PSG ni mdogo. PSG ana vikombe 4, Yanga ana vikombe 5. Yaani ndani ya msimu huu timu bora ya karne ni Yanga Sports Club, ana vikombe 5. Ana Toyota Cup, ana Ngao ya Jamii, ana kombe la Muungano, ana ligi kuu NBC, vile vile ana kombe ya SADB Federation. PSG ana vikombe 4. Timu bora ya msimu ya karne ya 21 ni Yanga Sports Club, vikombe 5.
Kwa hiyo tunatakiwa tuseme duniani.
Duniani. Yanga ni lidude ambao likubwa duniani. Linaanza Yanga tunafuata PSG kwa vikombe 4. Si unanielewa? Ndio maana nyinyi kama mfano PSG mnasema nyinyi bora, sio kweli. Mimi niko nawaambia hiyo PSG ishakutana na Barcelona. Sijakutana naye. Si ndio? Niwaambia Chelsea huyo PSG amekutana na nani? Amekutana na Yanga au amekutana na Chelsea? Ndio ile standard, inawezekana ukaonekana ni bora kwa sababu hujakutana na watu ambao ni bora zaidi yako. PSG anaenda kwa finali, njia ambazo alizopitia, njia za makundi mtoano, umeona mashindano kama hayo duniani, si mwaka huu, lakini hajakutana na the best team kama kina Barcelona, kama kina Chelsea. Walivyokutana ndio imeonekana hivyo. Ndio maana nilivyosema Yanga timu bora zaidi ya PSG kwa sababu PSG hajakutana na Yanga. Inawezekana vikombe ikawa na 4, kipindi kile na Yanga anakuwa na 4, lakini ameongeza cha 5, sio? Kwa ubora Yanga vikombe 5, PSG akutana na Yanga, PSG anakufa.
Ndio.
Ndio ukubwa huo.
Tumzungumzie Doumbia kidogo, manake wewe meneja wake ni rafiki yako na meneja wako uliniambia alishawahi kuja hapa Tanzania miaka ya nyuma kabisa kwenye mambo yake ya utalii, lakini kakutumia baadhi ya clip na kwa uchache wewe unaweza kumfahamu Doumbia.
Doumbia ni mchezaji ambaye katika nchi hii watu wameimba Pacome, lakini naomba usave hii video.
Yeah?
Hii video usave. Hakuna mchezaji ambaye ameshawahi kutokea katika ardhi ya Tanzania kama Doumbia.
Ardhi
Ya Tanzania wamepita wengi katika ardhi, wengi wachezaji wakubwa wamepita, lakini mchezaji ambaye mwenye maarifa ya kutosha kama kiungo, ambaye amekamilika kila idara, anakupa vitu vyote, anakupa pass, the long ball, anakupa short pass, anaweza kafunga kwa mbali, anaweza kufunga kwa karibu, anaweza kufanya vile vitu vyote, anaweza namba 6, namba 8, namba 10. Mchezaji kama huyo ni wachache duniani, ni wachache. Yaani wewe utamkuta Feitoto ambao chini ya Mwizaela namba 6, Feitoto unaweza kumkuta chini ya Mwambusi anacheza namba 8, Feitoto unaweza kukuta chini ambaye chini ya Nabi anacheza namba 10. Ni watu wachezaji wachache duniani. Sasa huyo anakupa Doumbia. Yaani 6 ana ubonda, 8 ana ubonda, 10 ana ubonda. Ukimweka winga maana yake ni afadhali ukutane, yani ni afadhali ukutane na Max Nzengeli kuliko yeye.
ndio.
Sasa huyo jitu
Anafungaje migoli yake mishuti hiyo?
so mishuti, yani hapo umesikia, yani ule mpira anachukua kwanza, anaangalia upepo huu umetimia. Yaani ule mpira anagusa ule umetimia, anaumia umetimia, mpira kiminya hivi tu pa unapasuka.
Anauminya.
Yaani yule jamaa kwa jinsi alivyo, kwa alivyo hivi, hawa makipa wetu hawa makipa wetu hawa tutawapa lawama sana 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 sana, kwa sababu kuna kipindi alifunga goli kule Ulaya mpaka leo imekuwa goli ya msimu. Kaangalia katika video, kuna goli ambayo amepiga nusu ya katikati ya uwanja, yaani alipiga kidogo pa, lakini hiyo shuti yake goalkeeper mikono ikapasuka.
Ndio.
Huyo Doumbia.
Hatari.
Kama kwa hiyo watu wajiandae sana kwenda Moi.
Sasa una Celestin Ecua, una Doumbia.
Pembeni Pacome.
Pako mtu anachomekea yuko pembeni. Yaani unaambia Celestin Ecua huku kuna Pacome una Doumbia. Katikati hapa ndo jezi namba 6. Kuna na dadake.
Hizi namba 6 na.
Relax. Namba 6 bora kuliko za Tanzania, mtu ambaye amevaa namba 6 bora katika za Tanzania. Unaye hapo juu.
Mshamtoa kule.
Sikiliza mdogo wangu, kwa mambo ambayo tumesajili msimu huu, nikishangaa mpaka leo shabiki wa Yanga hajalipa kadi yake ya wanachama. Huyu anatudhulumu huyu.
Upande wa kushoto?
Kwa kushoto kapteni wa taifa wa kudumu namba 15. Sikiliza.
Una fly.
Unajua kitu kimoja? Nilimsikiza ndugu yangu Ahmed Ally amesema ni makubaliano tu, akiondoka ni makubaliano. Sikiliza, tulichokifanya sisi tumechukua krimu yote za Tanzania ambao ni bora, tumewaweka kwa Afrika, tukachagua wachezaji bora tukawaleta. Sasa hivi sasa tuhukumiwe sisi, hawa tumeleta bora. Linaba nikwambia hapa isitokee mambo mengine tofauti na mpira, ndio utashindwa kwa mabingwa kabingwa barani Afrika. Nusu finali, finali kabingwa barani Afrika ni halali yetu. Ndio maana watu unasikia watu wanalaumu Mangungu, Mangungu, Mangungu hana shida yoyote. Watu wasajili. Unaelewa? Sisi tunahangaika kusajili watu hawasajili wachezaji. Lakini mwisho wa siku lawama kwa nani? Kwa Mangungu. Mangungu anaingiaje hapo?
Wewe unavyomtazama Mangungu unaweza kumzungumziaje kama kiongozi wa mpira ndani ya klabu ya wapinzani wako, ukiassess utendaji wake?
Kwanza katika maisha yangu sijawahi kuona kiongozi jemedari shupavu kama Murtaza Mangungu. Ni kiongozi pekee ameacha kuwa ubunge wa Kilwa ili aje kuiongoza Simba. Wewe niambie kiongozi gani ambaye anaweza kaacha ubunge ili aje kuongoza klabu? Mangungu ameacha ubunge ili kuongoza Simba. Lakini Mangungu chini ya utawala wake, na hii kaangalia video ambayo ya Simba Day, alizungumza Triageni, akazungumza na dunia pamoja na Modoji. Kikosi cha msimu huu nimesajili mimi na Mohamed. Hakuna kikosi kibovu kama cha Simba cha msimu uliopita. Lakini kwa utawala bora wa Mangungu alisaidia Simba imecheza fainali ya kombe la shirikisho. Chini ya utawala wa Mangungu amesaidia Simba imeshika nafasi ya pili pamoja na kikosi kibovu. Chini ya Murtaza Mangungu amesaidia Simba kuleta wadhamini wengi kuliko kiongozi yoyote. Huyo tunamuita jemedari na shupavu. Na mimi nataka nimwambie Mangungu nimtie moyo. Ni sawasawa na binadamu ambao yuko jangwani. Unambeba hapa kune mgongo wako, unamvusha ng'ambo. Unafika ng'ambo anakuambia mgongo wake nimbeba ni mchafu. Yaani pamoja na Simba kuwabeba kwa kiasi hicho, kuna watoto wachache na wajinga wanashindwa kutambua thamani yako kama kiongozi mkubwa, kama baba, lakini kama mwenyekiti wa klabu ya Simba. Hiyo maana yake Mangungu atakiwa mkubwa kama Jalala. Lakini kwa mambo aliyofanya Mangungu chini ya kikosi hiki kibovu kilichopita, Mangungu anastahili, kama ingekuwa jeshini angepewa hata manyota ongezewe au jemedali wa vita.
Sasa mbona wanamlaumu vijana?
Ndio maana nimekwambia hao vijana ambao nalaumu hawajui mpira. Kama kuna Simba Day ambaye amezungumza Try Again amesema kikosi kimesajiliwa ni mimi bilioni 7 pamoja na Mohamed ndio tumesajili. Mangungu anaingilia wapi?
Sasa mbona hapo inachanganya? Maana tunaambiwa sasa hivi kwenye kamati imeundwa kamati na Try Again amerudishwa tena hapo, kwa maana sasa hivi atashughulikia usajili. Hapo unasema Simba Day, sasa maana yake ni ile ile tu.
Sasa ndio maana nikakwambia kitu kimoja, ndio watu hawajui. Kwa sababu mimi nakwambia saa Dede iweza kufahamu ubora wa Mangungu. Mangungu huyu ameingia madarakani 2021. Si unanielewa? Kaingia 2000, kaingia tarehe 7 Februari mwaka 2021, alishinda kura 880. 800 ndo alishinda.
80 Mpaka kura zake unakumbuka.
Sasa una 880 akashinda Juma Ngamia kura 306 sasa na wastani asilimia 28.9. Mangungu akasaidia Simba 2021. Simba anacheza mechi ya mwisho, amecheza mwisho mechi ya mwisho tarehe 18 Julai mwaka 2021. Kipindi hicho mwenyekiti wa Simba ni Murtaza Mangungu, anasaidia Simba kwa bingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Mechi ya mwisho acheza Simba na Namungo Benjamin Mkapa. Hivi Vitoto vya juzi havijui, nakwambia Mangungu hajawahi kuwa bingwa ligi kuu. Kama mtu aliingia madarakani mwezi wa pili, bingwa akawa mwezi wa saba, huyo sio mwenyekiti wa klabu.
Mwenyekiti.
Akatoka hapo tena baadaye mwezi mmoja baadaye Simba na Yanga Kigoma, ile ambayo mkokoto nombe amtia mtu kipepsi, au shasahau. Mwenyekiti wa Simba alikuwa ni Murtaza Mangungu. Simba anasaidia Mangungu, anasaidia Simba, anakuwa bingwa wa shirikisho. Vitoto vya juzi havijui mpira, anasema Mangungu hajawahi kuwa bingwa ligi kuu Tanzania bara. Unanielewa? Kosa la Mangungu ni moja, kuoji kwa nini Luis Miquissone na Chama wanaondoka kule klabu ya Simba wakati sisi tunahitaji kwa Simba kwa mabingwa barani Afrika na kutawala mpira. Aliyouza ni Mohamed na mashabiki wa Simba wote mambumbumbu walifurahi.
Kumbe ndo kosa lake.
Ndio kosa lake kubwa kuoji. Ndio mashabiki wa Simba anasema huyu mba. Yaani mwenyekiti anasema Simba iwe bora, tushindane Afrika, hawa wachezaji tunahitaji kina Miquissone kina Chama wa wengi zaidi, lakini hao wanauzwa kwa nini? Unanielewa Isaya Dede?
Yeah.
Mangungu alioji ndio ubaya wake. Mangungu alioji akasema sheria nchi hii inasema katika katiba zetu, katiba wanachama wanatakiwa wana Isa 51%. Kwa nini tajiri yeye Isa akaweka 51%, wanachama 49%? Ndio maana serikali ikaingia chini ya Mwakyembe. Hayo ndio makosa ya Mangungu. Utafute mshabiki wa Simba au kiongozi wa Simba tuje kufanya debate, atuambie makosa ya Mangungu 1 2 3, na mimi niwaambie makosa ya Mohamed ni 1 2 3. Mwenye makosa ndani ya Simba, wazee wa Simba, sikilize mimi Isaya.
Nataka nikupe makosa yake ambayo mashabiki wengi wakioji
Hapa unazungumza na mimi. Hayo ya hifadhi kwanza, utazungumza, unazungumza na mimi.
Ndio.
Ukiwasikiliza wazee wa Simba anazozungumza, nakwambia mwenye makosa ni nani? Anakwambia mwenye makosa ni Mohamed, sio Mangungu. Ukimsikiza Kisugu anakwambia wenye makosa ndani ya Simba ni kuanzia Mohamed na hao wote. Unanielewa? Hapa tunazungumza na Kisugu, hapa tunazungumza na wazee wa Simba na wanataja makosa ya Mohamed. Hao mashabiki tuambie makosa ya Mangungu yapi? Ah, chukua mic.
Makosa kwanza tuanzie, manake mashabiki wengi ambao wakiongea mitazamo yao wanasema kwamba mpaka sasa hivi kwenye misimu minne ambayo Simba imekosa ubingwa, manake mwenyekiti alikuwa ni Murtaza Mangungu, lakini pia wakidai kwamba aliahidi kwenye ajenda zake au ilani zake kwamba ataifunga Young Africans, ameshindwa na wamefungwa mara 5 mfululizo. Wao wanadai hivyo.
Kwanza nimekwambia hapa, nimekurudisha hapa. Nimekwambia Mangungu ameingia madarakani tarehe 7 Februari mwaka 2021. Anasaidia Simba na kuwa bingwa ni bingwa ligi kuu. Anakuwa mchezaji bora ni John Bocco na mfungaji bora John Bocco. Mechi ya mwisho achana na Mungu Benjamin Mkapa anashinda bao 3. Kiongozi Mangungu, maana Mangungu amepata ubingwa. Kuifunga Yanga nimekwambia imetoka hapo tukaenda kwenye kombe la shirikisho la Azam Federation, tunaenda Kigoma, mwenyekiti akiwa Mangungu anafunga Tadelu wangu, anakuuliza Simba kushinda mbele ya Yanga
Alishinda bao 1-0.
1-0. Kwa Mangungu alivyosema nitaifunga Yanga, hapa hajaifunga Yanga.
Ameifunga.
Kwa tunakubaliana kwa Mangungu amesha kuifunga. Hao mashabiki hawajui mpira. Hawajui. Nimekwambia tatizo la Mangungu ni kuoja wachezaji bora kuondoka. Simba anafungwa sio kisa Mangungu. Simba anafungwa sababu
Unataka ukutane nao hao mashabiki ili uweze kuwaeleza.
ndo debate. Kwa sababu hapo tunataka tusaidiane elimu, kwa sababu Simba anafungwa sababu wachezaji wake sio bora.
Wape
Hawezi kuwa na mchezaji kina Duncan Nyomne kina Banda ukaifunga Yanga Sports Club. Haipo duniani. National yenyewe na ubora wake anashindwa kuifunga, utaifungaje? Mwenzako anahangaika Afrika kutafuta African class player, wachezaji wakubwa barani Afrika anawaleta. Wewe unaenda Burundi, si unaenda Rwanda kuokota. Yaani Simba inaenda kufika hatua na mchezaji wa kigeni Saido kutoka Geita United ambao Yanga amekosa nafasi mbele ya nani? Ya Feitoto mbele ya Kubason. Simba anaenda Saido na kwa kinara. Unanielewa? Kwa Simba maana yake ilianguka baada kutofuata misingi ya kutafuta wachezaji bora barani Afrika. Simba msimu huu unaacha wachezaji 12. Kwa sababu tuliwaambia ndio 12 wanaacha wachezaji.
12.
Wachezaji 12 wanawaacha.
Sasa itakuwaje?
Tafsiri,
Maana walisema mwaka jana wanajenga timu.
sikiliza, sio kujenga timu. Hawa sio kujenga timu ndugu yangu. Hawa hawajengi timu. Hawa wanabomoa timu.
Wafanya nini?
Sikiliza, kujenga manake, umeona hii nyumba, umeishia kozi fulani, unaongezea mbele ndio kujenga. Sasa kozi iko hapa, ukaanza kuibomoa po. Ukasema unajenga, ujengi unabomoa. Kwa hiyo matofali haya umeyatoa, maana yake unafanya
Wanabomoa na mnaibomoa. Maana na nyinyi mmesema mnachukua watu. Kwa hiyo maana mna Wanabomoa na mnaibomoa na nyinyi.
Yaani sisi masikia, sisi tunaibomoa kiasi, lakini wao ndo wanaisambaratisha wenyewe. Unanielewa? Haiwezekani, wanarudia tena saa dede. Afrika sasa hivi dirisha